Mapepo akapiga nini? Kelele. Tunaungua! Yeah! Yeah! Sasa hapo sijui, maana sikuwepo, sijui kama walianza kukemea au walifanyeje, sijui. Tunachojua mifupa ya Moses Kora ilikuwa na utukufu wa Mungu kama Elisha vile vile. Unajua, jifunze kwa walioshinda. Leo EAGT iko zigzaga, imeharibika, hata kuiga mwanzilishi alikuwaje hakuna. Waangalia madaraka tu. Wachungaji wengi ni wanafiki. Ukimwambia wewe ni wa dhehebu jingine, kukusapoti kwa moyo wa kupenda hawezi, atakudanganya tu atakusapoti, maana anachumia wapi? Kwenye dini yake. Kwa kifupi, kama kuna nguvu ya utukufu wa Mungu, maanake kuna nguvu ya utukufu wa kipepo. Hiyo iandike kabisa, uitunze moyoni mwako. Na ndio maana kuna watu Mungu anawahitaji, lakini pia shetani anawataka na amewamiliki. Wanataka kujinasua, inashindikana, wanakuwa mitegoni mpaka kanisa liombe kwa nguvu, ndipo wanatoka. Na wakitoka wanasahau waliowaombea. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaelewa hiyo? Yaani wewe ulikuwa ngumu kusimama, watu wanachukua gharama ya wewe kusimama na unasimama. Wengine wamejitesa, wamefunga na kuomba. Kuna watu kanisani wanaombeanaga hawasemi, hutajua. Ndio maana chunga mdomo wako, usiropoke kumsema mtu vibaya. Hujui anakupigia magoti na kuombea, hujui. Wengine wasemaje? Nishawapa mfano yule mwinjilisti alikuwa anapiga injili, miujiza inatendeka sana. Akamuuliza Mungu, taji yangu, maana nimekupigia kazi sana. Kaonyeshwa kabibi kako kanisani, kanakaaga nyuma, hakatambuliki. Yaani kenyewe kakija tu kanisani, pengine hata sadaka hakana, maana pesa hamna, nguo ni chafu. Kanaingia kanisani, anapiga maombi, ibada inaendelea. Nyinyi mnamuona mtu wa hovyo wa kawaida, maana mnatakaga mnasikia haleluya, ndio mlishazoea. Sasa kenyewe hakana hizo, hakawezi hata kuongoza ibada, maskini ya Mungu. Kako pembeni mwisho, na mwinjilisti alikaona akafai, kajua.